About vows, it means that it is a pledge, a pledge that should be honored. Bwana Yesu asifiwe sana. A pledge that should be honored. If you can not honor your vow, you don't value it. You must value your vow so that it may work. Kwa maana malengo yote ya kutoa nadhiri ni kufanikiwa. Kwa maana katika kutoa nadhiri zako unalenga kufanikiwa. Kwa maana nadhiri ina lengo, iko na lengo. Huwezi toa nadhiri tu bure. Huwezi sema Mungu ukinifanyia hii na hii na mimi nitafanya hii bure tu kama entertainment. You cannot entertain your God. You must value your vow. Whatever you have made a vow, you must value. Lazima uitilie mkazo, lazima uiweke katika kuidhamini kabisa. Kuna nadhiri zingine Mungu anakataa. Akiangalia roho yako vile ilivyo, akiangalia moyo wako vile ulivyo, anakataa, anasema wewe ni kunientertain tu na nientertain kwa sababu unataka nikupatie kile unataka. If you want to value your vow, you must be a cheerful person. A cheerful person. A cheerful giver. Yaani mtu ambaye ako na moyo mkunjufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkunjufu kwa sababu huwezi ukaheshimu nadhiri yako kama wewe hauwezi kuwa mtu ambaye ako na ile kuwa free will kufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi. Siku ile nitapata kazi na nitapata mshahara. Hai, nitakuja kukushukuru na nitakuja kufanyia hii na hii na hii.
It is a vow.
That is a vow. Na wewe unani kama una Mungu, hauwezi tena kutoa kwa sababu wewe unapenda kupewa. Ulisaidiwa na mtu, ukasaidiwa na mtu mpaka ukapata kazi, ama umesaidiwa na Mungu katika maombi mpaka ukapata kazi, lakini kwa sababu moyo wako sio mkunjufu, unaanza kuona matatizo ndio nyingi hata kuliko pesa. Hey, anaweza siwe sana. Bajeti yako inakuwa kubwa kuliko zile pesa. Basi unakosa kuiheshimu ile nadhiri yako kwa sababu ya moyo wako kuwa sio mkunjufu. Nipe moyo mkunjufu. God, give me a cheerful heart so that I may honor my vows. I may value my vows. Kwa sababu kuna wakati tunaomba tukisema siku ile Mungu atanibariki, siku ile Mungu atanitendea, siku ile nitajiona nikiwa hivi na vile, nitamshukuru Mungu kabisa. Nitamshukuru Mungu. Ama unamshukuru tu na midomo, ama utamshukuru tu na maombi, ama utamshukuru tu na kupiga tu magoti, ama utamshukuru tu na kulia peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. We must value our vows. Ni lazima tuheshimu nadhiri ama ahadi zile tumeweka. Ahadi ni kama nadhiri ni kama ni ahadi zile tumetoa. Mungu, kama unataka Mungu aheshimu ahadi zile ametutolea sisi, anasema kutubariki atatubariki, kutupigania atatupigania, kutushindania atatushindania, atatuongeza miaka ya kuishi hapa duniani, atatuinua kutoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Kama unataka Mungu aheshimu hiyo nadhiri yake, pia na wewe uheshimu ile yako. Haleluya! Ndio sababu tunaona tuko na hiyo sherehe, sasa hii imewekwa hapa. Tuko na hii sherehe ambayo inasema kwamba kuna watu miaka 25 iliyopita, 25 years ago, 26 haijaisha, niliambiwa walisema hivyo. 26 haijaisha. Ndio tuko 25 years ago. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wanasema 25 years ago waliapiana, eh? Walipeana nadhiri mmoja kwa mwingine. Haleluya. Eh? Tutapendana, nitakupenda ukiwa sijui vile utakuwa tu. I don't know. Wakati wa shida na wakati usio wa shida, nitakupenda jinsi tu utageuka ukae. Vile utabadilika ukae, nitakupenda ukiwa tu hivyo. 25 years ago walipeana hiyo ahadi na hizo nadhiri, wakatoana, yani wakapeana. Mr. and Mrs. Mwangangi, Reinhard Mwangangi. Na kama hawakuheshimu, kama hawana ule moyo mkunjufu kama Mwangangi mume wa Faustina, amekosa moyo mkunjufu. Ninajua Faustina kuna vitu zingine hakuwa anapata. Kuna vitu hakuwa anapata kwa sababu Mwangangi amekuwa mkono damu. Pia Faustina. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Faustina hivyo hivyo, labda wakati mwingine mume wake alikuwa anatarajia heshima fulani, kunyenyekea fulani, kuhambo fulani, na Faustina akawa kelele nyingi kwa nyumba. Sasa hakuna ile furaha ndani ya roho, yani hana ile furaha. He's not cheerful anymore. Hana ile furaha ndani ya moyo wake, amevunja ile nadhiri. Ndio wamekuja kushukuru, lakini nataka wajiulize ni mara ngapi wamevunja nadhiri waliyeapiana? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umevunja hiyo nadhiri wewe? Mara ngapi? Hiyo ni kitu moja ya kukuja mbele za Mungu na kumwambia Bwana Mungu wangu nisamehe na sitarudia tena, nitaheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kujihesabia haki tu saa yote. Unajua, acha niwapatie mfano pamoja. Mwangangi ni rafiki yangu mzuri, hata nikisema ni mfano wa kusulubiwa. Niliwaambia na mjue mtakuja na pete zingine mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipouliza Reynard asubuhi, mmenunua pete zingine mpya? Sababu this is a renewing of everything. Akaniambia nilimtuma na sijui kama alinunua ama hakununua. Nikamuuliza ulimkatia kidole akaenda nacho kupima ndio umtume? Ulimtumaje na ni kitu ya kupima? Sasa ulimkatia kidole aende nacho huko akapime? Mwangazi akajaribu kujihesabia haki, ati kama haijanunuliwa mimi siko, oh, nilituma yeye, oh, patia hata sijui nini. Nikamwambia haje sasa, ulimtumaje? Hebu eleza, nieleze vizuri vile ulimtuma. Alienda kupima kidole ya nani? Akaanza kuniambia nilimwambia pime kidole sijui gani yake. Nikamuuliza kwani yake inaweza kuwa yako? Hiyo wakati wote tangu nilipowaambia kuna mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na vitu zingine za kunyanyasa. Na ulisema nitakuheshimu, nitakupenda, nitahakikisha sikuvunji moyo, nitahakikisha nitakubembeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna vitu zingine watu wanatakana wakuje mbele za Mungu na kumwambia ai, ama kuambiana wao kwa wao mbele za Mungu, nisamehe na Mungu anisaidie tu nitimize nadhiri zangu. Na wewe pia katika wokovu wako pia kuna vitu uliahidi Mungu, wewe Mungu ukinifanyia hii, Mungu ukinipa hii, oh Mungu wangu nitakufanyia hii, na kama hujafikia kuifanya, Mungu anasema leo hii ujaribu, kwa sababu kwako ni dhambi kama hautakuwa na ule moyo mkunjufu. Kuwa na moyo mkunjufu, kuwa na moyo mkunjufu. Ukiwa na moyo mkunjufu itakuwa Yako. It will be very easy to value your vow. Eh? If truly you can have a cheerful heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Number two, love. Eh? Without love, you cannot value your vow. Eh, you cannot value your vow. Kwa sababu saa zile umekosewa, saa zile umekosewa, hapo ndipo upendo unapimwa. Kwanza sana sana saa zile Mungu amekawia kukubariki ama kukutendea jambo fulani umeliombea kwa muda mrefu, hapo ndipo upendo wako kwa Mungu unapimwa. Eh? Hapo ndipo sasa upendo wako kwa Yesu unapimwa. Eh? Aliposema atakayevumilia mpaka mwisho, eh? Hapo ndipo upendo sasa unapimwa. Petro aliulizwa na Yesu mara tatu, "Do you love me?" Lisha kondoo zangu kweli kama unanipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akasema yeye nakupenda. Eh, yeye nakupenda. Afadhali nikufe, afadhali nifanye nini? Aka pledge ama akavao. Kuna wakati alivao sana akasema hata hao wengine wote wakuache, mimi sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli akaambiwa na Yesu, hata kama ni hivyo jogoo alitawika kabla hujanikana mara tatu. Lakini hata hivyo, hata kama Petro alimkana Yesu, alikumbuka ile nadhiri alikuwa ameiweka. Haleluya! Ni vizuri sana kukumbuka nadhiri uliyoiweka. Nadhiri inakusaidia sana na inakufanya Mungu akusamea haraka sana, hata kama ulifanya dhambi gani. Petro ndio huyu amemsahau, amesahau yale maneno yake ya nadhiri ya kwamba sitakuacha hata wale wengine wakifanya nini, wakikuacha. Na hapa ameambiwa wewe si ulikuwa mmoja wake? Ah, hapana, mimi simjui huyu mtu, sina. Amevunja. Alipovunja, jogoo ilipowika, akakumbuka, oh. Sasa nimefanya nini mimi? Oh, ay, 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 nimefanya dhambi. Akalia sana na akatubu sana mpaka Yesu akamsamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaonyesha alimsamehe kwa sababu Yesu alipofufuka alimwendea tena. Eh? Akamuuliza, unanipenda? Akamwambia nakupenda. Hata ni 3 days ago. Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? Upendo unafanya mtu avalue vows zake. Eh, unaweka vitu zote kando, unaweka mambo yote kando, unakumbuka vile unavyompenda huyu Mungu na ulikuwa unampenda yeye, unapinduka haraka na unasema nitaendelea mbele, nitasonga mbele. Eh? Haleluya. Tunaye Mwangangi na Faustina. Ndio kuna kule ambako mlikuwa mmesahau. Nataka leo mkumbuke. Mungu anataka leo ukumbuke. Eh? Eh? Ni vitu gani hujafanyia Faustina tangu muoe? Ulikuwa unajilinganisha ati watoto wanasoma. Saa hii ni mtoto gani anasoma? Eh? Ni mtoto gani anasoma? Eh, oh, huoni watoto, huoni budget, si huoni school fees. Saa hii unamwambia nini wewe? Hmm? Eh? Ufanye kuanzia leo, waambie Mungu nisaidie. Katika hii bao hapa chini kulikuwa nasema God help me. Hallelujah. Bila msaada wa Mungu huwezi. Hmm? Kwa hivyo kuna kuchochea upendo wake ule ambaye unakufanya uzidi kuvalue your vows. And number three, honor. Hmm? Heshima. Honor. Heshima. Hmm? If you want to value your vow, you should honor your vow. Kuna watu wanaongea tu na wanasema hiyo ilikuwa kuongea. Lazima uheshimu hiyo nadhiri ambayo umeiweka, kwa maana unataka Mungu aiheshimu na wewe ufanye nini? Uheshimu. Honor your vow. Honor your vow. Heshimu. Heshima itafanya unyenyekee kiasi ya kwamba utaonekana wewe ni Ako kwa jiko ama ako kwa nyumba? Naweza kuwa nahubiria mtu ako nje. Eh? Eh? Ako wapi bosi? Ako wapi bosi? Aambiwe aingie ndani ya nyumba. Eh? Kuna neno lake linasikizwa na watu wengine. Aachane na mambo ya sufuria. Na huyo mtu anaenda kumuita ashikilie hiyo sufuria kama ni bosi na anapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuheshimu nadhiri. There is honoring your vow. That is a way of valuing. If you want to value your vow, you should honor the one you are giving the vow. Kama unaheshimu Mungu, basi utavalue your vow. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu uliza aliye karibu na wewe, unaheshimu yule ambaye unamtolea nadhiri ama unaongea tu kwake tu vibaya? Eh? Unaongea eh? Eh? Sijui mwangalie kama anaheshimu bibi yake. Eh? Eh? Sijui kama anaheshimu bibi yake anaye ile maneno unayemwambia, huyu unayemwambia hiyo maneno yote unamheshimu. Eh? Naye huyu Mungu unayemwambia maneno haya unamheshimu. Eh? Ama tu ni kuongea. Hmm? Kuongea. Eh? You should honor the one you are giving your vow. The God you are giving your vow, you should honor. Ulimwambia fungu la kumi utakuwa unatoa, akikubariki na kazi, unatakana umheshimu huyo Mungu. Kutoa pesa si ati kwa sababu Mungu anataka pesa. Anataka aone vile unamheshimu, anataka aone vile unampenda, anataka aone ukunjufu wa moyo wako. Halo? Hataki pesa. Anataka aone ukunjufu wa moyo wako, anataka aone upendo uliye naye katika moyo wako, anataka aone pia vile unaheshimu Mungu wako. Hello? Anataka aone. Pesa Mungu hataki, hana haja na pesa. Siku moja my wife aliniambia, kijana yake mmoja alimwambia, ni nini hii inanifuata saa yote? Kwani kuna laana inanifuata? Aliambia kijana yake, enda uchukue sadaka upeleke madhabahuni useme nimevunja hiyo laana. Kama umeshuhudiwa katika roho yako kuna laana inafanya nini? Kwa sababu laana ni aina nyingi. Kuna laana ya ukoo, kuna laana ya wazazi, kuna laana ya wachawi, kuna laana ya maadui. Laana zinaweza kuwa zinatoka upande upande, na wewe hujui kama kuna laana inakufuata. Kuna watu ulikosea, kuna watu mlikosea, uliharibu vitu zao wakakasirika, wakakwambia hata na wewe sijui vitu kama hizo, eh? Wengine wenye wivu wakaanza kukulaani wachawi na waganga, wakasema hiyo vitu unaringa nazo, siku moja utakuwa nazo, utakuja kuishiwa, hiyo si kazi unaringa nayo, sijui itakuja kuisha. Laana za ulimi. Nikamwambia my wife, umemfundisha vizuri, lakini kuna kitu moja umekosa kumwambia. Laana inashika akili. Laana inakaa ndani ya moyo wa mtu, vile unaibeba. Usipoiondoa, usipoikataa, usipoikemea, usipobadilika, laana haiwezi tolewa na sadaka peke yake. Haleluya! Laana haiwezi tolewa na sadaka peke yake. Sadaka is just a part of vile unaheshimu Mungu wako na vile unaamini Mungu wako, lakini laana sana sana na inavunjwa na sadaka iliyo hai. Sadaka iliyo hai sio kuku na sio ng'ombe na sio mbuzi. Sadaka iliyo hai ni wewe. Haleluya! Paulo anasema muitoe miili yenu kama sadaka iliyo hai, na hiyo ndio inakubalika. Haleluya! Hii ingine tunatoa ni ya shukurani, ni ya kumheshimu tu Mungu, lakini hii unayotoa ni ya binafsi, ni ya nafsi yako mwenyewe. It is For your own benefit. Kujitoa wewe mwenyewe. So kuna neno ile nilikuwa nasema number 4, it is commitment. Commitment, if you want to value your vow, you should be committed to what you said. What you said is very important to your life. Kila ulichoongea na kila ulichonena ni faida ya maisha yako, sio kwa yule ambao uliambia. Kwa sababu hicho ndicho kitafanya Mungu akuhesabie haki ama akuhesabie mkosaji. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. You must value your vow. Sio tu kuongea ongea ongea, hata saa zile tunaomba, you must value your prayers. Si kuongea tu. Mungu si wa kupigiwa kelele. Mungu ni wa kuambiwa vizuri vizuri kitu ambacho hata wewe utatimiza. Hi, am I talking to somebody? Tupigie Bwana Yesu. Piga makofi. Aweke value ndani ya moyo wake. Na sasa nisome sasa neno la Mungu katika kitabu cha Deuteronomy. Deuteronomy 23. Deuteronomy 23 verse 21. Deuteronomy. Iko kwa ukuta pale. When you make a vow to the Lord your God, you shall not delay to pay it. Wow. When you make your vow to the Lord your God, you shall not delay to pay it. For the Lord your God will surely require it of you. Mungu atazidi kuidai. Wow. Ala, umetoka, nimemaliza kweli? And it will be a sin to you. Na itakuwa dhambi kwako kama hautatimiza nadhiri yako. If you are not going to value your vow, it will be a sin to you. Watu wengine hawajui dhambi ni nini. Saa zingine unaweza kuahidi vitu kwa Mungu, nini ndio kinitafanyia nini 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 nini, Mungu wangu nisaidie, nisaidie. Unakosa kuvalue, unakosa kutia maanani. Kutia maanani. Unaweza kutilia mkazo, unakosa kutilia mkazo. Unakuwa uko na mbirika. Moyo wako unakunjamana. Unakosa upendo, unakosa heshima. Inakuwa dhambi kwako. Okay. 22. But if you abstain from vowing, it shall not be a sin to you. Haya, Mungu anakuambia lakini ukikosa kutoa nadhiri haitakuwa dhambi kwako. Naye ubaya kutokutoa nadhiri ni nini? Hakuna kitu utadai kwa Mungu. Wewe utakuwa vile uko na nadhiri, vile wewe hauna kitu Mungu amekuahidi, hujaahidi Mungu kitu, naye Mungu hatakuahidi. Mungu anasema nikaribie nami nitakukaribia, niahidi nami nitakuahidi, Nitolee nami nitakutolea, nipiganie ama unitetee kwa ushuhuda wangu nami nitakutetea na kukupigania. Si tuseme kama ni hivyo basi sitakuwa natoa nadhiri, sitakuwa naahidi Mungu kitu. Oh, naye zile ahadi za Mungu kwako zitakuwa ve, hazitafanya kazi. Kwa hivyo ni Mungu anasema uko free to choose. Ukitaka kukaa bila kutoa nadhiri, sawa, utakaa mtakatifu ambaye maskini. Najua kuna zingine, vitu zingine nataka muelewe. Kuna utakatifu maskini na kuna utakatifu ambao umebarikiwa. Hapo kuna siri. Kuna utakatifu maskini. Wewe unakaa maisha ya utakatifu ambaye hautaki kutimiza tu Neno la mwenzako na mwenzako, kufanyia mwingine hii na hii. Wewe unakaa ile utakatifu, unasema mimi sitaki kufanya dhambi, sitaki dhambi, sitaki kujihusisha na watu nifanye dhambi. Nitakaa kwangu bila kwenda kwa watu. Na wewe ujue ukikaa kwako bila kwenda kwa watu, naye watu hawatafanya nini? Hawatakuja kwako. Kuna mtu mwingine aliniambia, oh, afadhali mimi niombee kwa nyumba, nikae kwa nyumba, mimi nikae kwa nyumba, hii mambo ya kwenda kanisa sijui nini nini. Nikamwambia, na wewe kaa kwa nyumba siku zote, usikuje kuhitaji kanisa siku hata moja. Usikuje kuhitaji mchungaji, usikuje kuhitaji pastor siku hata moja. Na ukaongea na ulimi wako, hakuna haja ya kanisa. Mtu mwingine akaniambia afadhali niwe naenda huko nasaidia wasiojiweza, sijui napatia sadaka wasiojiweza. Nikamwambia sawa, wewe umesahau kitu moja. Hata sisi ambao tunaenda kanisani tunasaidia wasiojiweza pia. Lakini ujue ya kwamba siku ile na wewe utahitaji mambo ya kikanisa, enda kwa hao wasiojiweza. Ukawaambia waombe, sijui wafanye nini, wafanye ibada, wafanye vitu zinatakikana katika ibada, kama ni mazishi, kama ni nini kinachohitajika kikanisa, wewe enda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikataa kwenda kwa watu fulani, usiwahitaji siku moja katika maisha yako. Asifiwe sana. Ukikataa kwenda kwa sherehe kama hii umealikwa, na wewe siku moja usialike watu kwa sherehe yako. Wewe kaa vile uliamua. Hallelujah. So, if you are not going to give God a vow, remember God will not visit you one day. Hakuna siku Mungu atakutembelea. Akutembelea nini sasa? Hakuja kufanya nini kwako? Hakuna kitu mmeahidiana na yeye. Abraham aliahidiana na Mungu mambo mengi, ndio sababu Mungu alimtembelea. Verse 23. Verse 23. That which has gone from your lips you shall keep and perform, for you voluntarily vow to the Lord your God that you have promised with your mouth. Voluntarily. Wewe ndiye mwenyewe ulitoa hiyo nadhiri kwa kupenda kwako na ukaongea kwa mdomo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndiye ulipenda Faustina Mwangangi, wewe ukapenda Faustina, Na ukamwahidia na mdomo wako kwa kujitoa kwako, nitakupenda, nitakuwa na moyo mkunjufu kwako, Nitakuheshimu, Na nitakuwa committed katika maisha yako. Ukiwa mgonjwa, ukiwa nini, nitakupeleka hospitali, nitakupanguza machozi, makamasi, nitakupanguza. Wewe ndio ulijitoa mwenyewe, na Faustina pia akajitoa mwenyewe na kinywa chake, akasema hivi, Mwangangi, Reynald, nitakupenda, nitakuwa na moyo mkunjufu kwako, vitu zangu ni zako, mali yangu ni yako, nitanyenyekea kwako, Hayo yote umetimiza. Kama kuna kitu moja umelegea kidogo, natakana uambie Mwangangi, I'm very sorry before you and before God. I pledge to honor you. Sasa sana. Kwani unataka Mwangangi, kama kuna kitu ambayo umekosea lazima uchunguze. Wacha kusema si unajua nakupenda. Hiyo kuongea kupenda hiyo ni kuongea. Watoto wameshamaliza shule. Sasa muingize kwa ndege. Muingize kwa ndege, muende kule mtaenda hata kama ni wapi. Hata kama ni Kisumu, bora ni ndege umeingia. Mweke mahali pazuri, mfurahishe moyo wake, mchangamshe moyo wake. Haleluya. Na wale wengine mmeoa tu pia, Mfanye hivi kwa sababu hii ni ya kwanza, kuna ingine itakuja na ingine itakuja. Niambia, walikuja tu kwa nyumba wakaniambia, "Bishop, tunataka kulete sadaka ya shukurani mbele ya madhabahu." Nikawaambia Mungu hataki sadaka. Kuna kitu kingine Mungu anataka katika hii ndoa yenu. Wacha kuniambia tu sadaka ya shukurani, huu Mungu alitupatia watoto, huu Mungu alitupatia kuishi vizuri, huu bado ndoa yetu haijavunjika, tunafurahia hiyo, sawa. Lakini kuna vitu zingine Mungu anataka kuangalia kama mumefanya. Mungu hataki hiyo sadaka tu peke yake, anataka mioyo yenu. Kwa hivyo nataka muifanye. Mimi ndio nilipropose iwe sherehe, iwe sherehe. Sasa sio wao, ni mimi. Wao waliniambia watakuja tu katika ibada kama leo, watoke pale na sadaka yao, walete na sadaka ya shukurani kwa madhabahu. Nikawaambia haiendi namna hiyo. Kama ni shukurani, mnatakana mshukuru kanisa lote lilikuwepo katika harusi. Halo? Sio mimi pastor tu peke yangu ndio utaniletea sijui sadaka ya shukurani. Hapana. Je, nilikuwa peke yangu kwa hiyo harusi? Nikawaambia endeni mtengeneze keki, endeni mtengenezee watu kasoda na vitu zingine kwa kukula, kama Mungu kweli amewabariki na kweli kama Mungu amewatendea na kama mko na moyo wa shukurani, endeni mtengeneze vitu ambazo zinaonyesha mko na moyo wa shukurani. Amen. Na nikawaambia hata pete, najua ile mnavaa sio ile mlivalishwa ile siku, sio zilishaharibika, zingine mkatupa. Nataka mwende mnunue pete zingine mpya, sikuje sibarikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hiyo Mwangangi alituma bibi yake ati akatafute pete bila kidole. Sasa ataenda kutafuta pete bila kidole yake. Na unaona saa zingine mkifanya vows mnafanya mzaha. Sasa hizi amri amri za wazee wanaamrisha mabibi zao, hawajui ni za kuumiza. Yaani hiyo ni kumtesa. Ati aende akatafute pete ya bwana yake na hana hiyo kidole. Sasa atajua size ya kidole yake aje. Na akimletea ile inaanguka ni kelele. Akimletea ile haingii vizuri ni kelele. We, mwana, hiyo ni kitu mbaya, unatakana uheshimu baba. Sio kumchukua bibi yako kama nini, kama kitu ya kutumatuma ovyo ovyo. Bila unataka mwende na yeye. Twende tukanunue pete. Twende tukanunue hii na hii na hii. Na kama kuna kitu unajua saa hii haukumtendea katika hii maneno ya hii mpangilio, natakana utubu, kwako ni dhambi. Tumeambiwa pale, kwako ni dhambi. Ulisema nitakuwa na kuheshimu, ulisema nitakuwa na kupenda, na ulisema nitakuwa na hiyo kufanya kwa hiari yako wewe mwenyewe.
Kwa hiari yake.
Kama ulikuwa unamdanganya ndio akukubali. Oh. Anaweza asife sana. So it is your mouth. It is your mouth. Kwa hivyo unatakikana ukubali na ufanye hiyo kitu vizuri sana vile Mungu anataka akubariki, kwa sababu Mungu anataka kukubariki. Shida ni hii, hatujui kama Mungu anataka kutubariki. Tunachukua kitu tu kwa mzaha. Yeah, tu alafu tufurahishe watu. Nataka tusome Genesis chapter 28 verse 20. Genesis chapter 28, hapo ndio tutamalizia. Ndio tuingie kwa kipindi cha sherehe. Genesis 28 verse 20. Genesis 28:20. Si lazima ushinde ukitafuta yako, ngojea utawekewa kwa screen hapa. Utaiona. Then Jacob made a vow. Sema vow. Ai, wale wanaomjua Mungu vile anafanya na vile anaweza kufanya. Made a vow saying, if God will be with me and keep me in this way that I am going, and give me bread to eat and clothing to put Unajua saa zingine iwezi andikwa kila neno da mtu aliyetoa nadhiri. Akamwambia Mungu, niko hapa, niko hapa kwa mawe, ninalalia mawe, niko hapa ninalalia mawe. Sasa akitoa hiyo ahadi, alikuwa analalia nini? Mawe chini ya mchanga. Akamwambia Mungu, kweli kama utaniongoza, kama utanilinda, kama utaniwezesha nipate tu chakula, nipate tu mavazi, sitasahau, nitarudi hapa hapa kukushukuru,
Sema wewe ni Mungu wangu.
kwa sababu wewe ndio utakuwa Mungu wangu. Na kukaenda miaka mingapi? Almost 20 years. Alitoa nadhiri akiwa kijana. Sasa anakumbuka ile nadhiri akiwa ako na bibi wawili na ako na watoto 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, oh, akaambia mabibi zake, oh, nimekumbuka kuna mahali nilikuwa na fimbo tu peke yake, na nikamwahidi Mungu kama Mungu atanibariki, kama Mungu atanifanyia mambo haya yote amenifanyia, nitarudi huko Betheli tena kumshukuru. Na akawaambia twendeni Betheli, na wakaenda. Watu wa Mungu wanayemheshimu Mungu, wanaompenda Mungu, wale wako na moyo mkunjufu, wale ambaye wako commitment ama wamejitoa kufanya ile kutimiza ama kuvalue ile vow yao, hao ni lazima watatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mrs. Mwangangi alikuja akaniambia, hii maono ni yangu, sio ya mzee, sio yako, ilikuwa yake. Yeye ndiye alinenewa na Mungu. Labda unenewe mwaka ile ingine. Mimi nafuata ukweli. Nafuata ukweli. Bibi yake ndiye alinipigia simu mara ya kwanza, sio wewe. Na nikamwambia kuja na huyo mzee kwa ofisi. Ndio wakakuja sasa wakiwa wangapi? Ndio mzee akaanza kujifanya yeye ndiye anapanga sasa. Nikamwambia hapana, hapana. Na sio haraka haraka namna hiyo, na sio para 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 namna hiyo unafikiria. Utajitoa kutumika, utajitoa kuhudumia, utajitoa kuheshimu hii jambo, na utajitoa kupenda hii jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona anamtuma pete bila kidole. Kwa sababu yeye ni kama hakupati. Mungu na abariki Faustina na bwana yake na watoto wake kwa sababu ya kuheshimu na kwa sababu ya kukuwa na moyo mkunjufu. Yesu asifiwe sana. Na kukumbuka ahadi zao za kwamba wanatakana wakuje mbele za Mungu kumshukuru. Yakobo akasema huyo atakuwa Mungu wangu na kila mara nitamshukuru. Amen. Najua kwamba kutakuwa kwema na mambo yatakuwa mazuri. Ninawaomba kila mtu asimame mahali alipo sasa kwa jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Nataka tuheshimu Mungu. Nataka tufanye some commitment to the Lord. Ya kwamba Mungu, ya kwamba niko tayari hata mimi kuja kukushukuru kwa mambo yale umenitendea. Nisaidie niwe na wakati wa kuwa moyo mkunjufu, nikuje mbele zako na shukrani. Kama ni kazi unibariki nayo, na uwe na huu moyo wa kushukuru, moyo mkunjufu, uwe na moyo wa upendo, uwe na heshima na uwe na ule kujitoa katika kuheshimu nadhiri zako katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Hallelujah. Rababushaka yande.
Heshima zote, sifa zote, oh yes, mamlaka yote, heshima zote, naweza wote, heshima haleluya, mamlaka yote, heshima zote, mamlaka yote, na Haleluya, sifa zote, mamlaka yote, uweza ni zako. Yes, Lord, my God. Yes. Oh, yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Amen. Amen. Nataka kutamka baraka, sina wakati wa kuwaita hapa mbele leo hii. Ninaamini Mungu atawagusa pahali ulipo.
Jesus' name.
Uliyeingia katika nyumba ukiwa mgonjwa, Mungu atakuponya. Yeye ni mwaminifu katika ahadi zake. Yeye ni mwaminifu katika neno lake, ya kwamba mkono wake si mfupi asije akakugusa na kukuponya. Wewe ambaye kazi yako imekuwa na shida, mkono wa Mungu utakutangulia na kuingilia hali yako ya kazi na atakupigania, atakufungulia mlango mwingine kama kazi imekwisha. Kama unatafuta kazi, milango ya kazi Mungu anaenda kufungua. Katika in the course of the week, God is going to do in the name of Jesus. In the name of Jesus. Amini tu na kutakuwa kwema na kutakuwa kuzuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninatamka uponyaji kwa yule ameingia katika hii nyumba akiwa mgonjwa.
Yes, Lord.
Kemea kila pepo lote la ugonjwa na maradhi na maskini vyote, toka katika jina la Yesu Kristo. Achilia watoto kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka uponyaji.
Jesus' name.
Receive your healing right now in the name of Jesus.
Jesus' name.
May the Lord touch you and give you a good health in the name of Jesus.
Yes, Lord.
Mungu na akakupatia afya sasa.
Maumivu yakatoweke.
Kwa jina la Yesu.
Uliingia ndani ya hii nyumba ukiwa na matatizo ya kiroho, Mungu na akakuponye.
Kwa jina la Yesu.
Wale ambao wamevunjwa mioyo, Mungu anaenda kuiponya mioyo yenu na kuirekebisha tena.
Kwa jina la Yesu.
Ninatamka furaha ya wokovu ndani ya mioyo yenu, ndani ya familia zenu, ndani ya ndoa zenu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Endeni, endeni mkafaulu katika amani.
Ndio.
Wale ambaye hamna kazi kwa ajili ya mapato, Yakobo aliomba akamwambia Mungu, kama utanilisha na kunivika, kama utanivika mavazi tu na kunilisha, nitarudi hapa na kukushukuru. Endeni mkafanikiwe, endeni mkafanikiwe, ili mkawe na nafasi ya kurudi mahali hapa na kushukuru tena.
In Jesus name. Yes. Kwa jina la Yesu.
Milango ya kazi, milango ya kifedha ikafunguke.
Kwa jina la Yesu.
Mungu ulisema utafungua milango ya mbinguni na dirisha zote, na kila baraka zako zitateremka kwa watu wako. Achilia baraka zako kwa kanisa.
Kwa jina la Yesu.
I speak prosperity in the name of Jesus.
Yes.
Go and overcome the world. Go and conquer the devils and the evil spirits. In the name of Jesus. Devil is defeated. Shetani ameshindwa na wewe ni mshindi sasa.
Kwa jina la Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi ukimwambia ni asante.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord Jesus. Yesu Kristo tumeomba tukisema, piga Yesu makofi.
Amen. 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 Yesu ni mwema na ni mwaminifu. Umetenda mema. Asante kwa ujumbe ulio na nguvu namna hiyo. Huo ndio ujumbe ambao unafaa kukumbushwa wote wa Kristo, si wanandoa, wote wa Kristo ambao waliahidi kumtumikia Bwana, ambao waliahidi kumfanyia Bwana kazi, ambao waliahidi kutoka katika giza na kuingia katika nuru ya Bwana ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Najua kuna mambo uliambia Mungu, ukamwambia Bwana, nitakuwa nikikutumikia, Bwana, nitakuwa nikifanya hili na lile. Usiwe kama wale waliobarikiwa na wakawekelewa mikono na wakavao ya kwamba we shall be fighting for our brothers, we shall be protecting them. But in the time of battle they turned their backs kutoka kwa adui zao. Bwana asifiwe sana. Kama wana wa Ibrahimu waliobarikiwa na ikaonekana haifai. Yosefu akamwambia baba yake, hapana, sio huyu mkubwa, ni huyu mwingine. Bwana asifiwe sana. Hata akiwa amebarikiwa na akiwa ametwikwa mzigo wa kupigania ndugu yake, aliturn back siku ya vita. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tumeahidi ya kwamba we shall protect our families, let us stand by our words. Bwana asifiwe sana. Kile Biblia inasema uliongea voluntarily, yaani bila kusukumiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lazimishwa, enda useme hii sikuwa ninamaanisha, ndiposa usihesabiwe. Bwana asifiwe sana. Ndio utoe ahadi ile sasa unamaanisha. Kuna mtu hapa aliahidi Mungu kama hakuwa anamaanisha. Yaani unaweza unajua ulifeli, sikuwa ninamaanisha. Sasa nataka umaanishe. Bwana asifiwe sana. Ndio uwe true to your word. Vile unataka Mungu atimize. Maana Biblia inasema ahadi zake ni kweli na amina. Pia anataka ahadi zetu pia zipate kuwa hivyo. Na ndiposa anakemea na anasema anayeahidi na anakosa kutimiza anaitwa nani? Anaitwa mpumbavu, anaitwa fool, mwenye anaahidi na anakosa kutimiza. Kwa hivyo chunga usiwe fool katika hiyo ndoa yako. Wewe ndiye mpumbavu unafeli mambo katika ndoa because you cannot fulfill. Chunga usiitwe fool. Si mimi nakuita, Mungu ama Biblia kwa kanisa.
Wakati unaahidi kwa kujipendekeza ama kwa kutupendeza na unakosa kutimiza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu wetu anataka tusimame na tuwe tunaweza kutimiza ahadi zetu kwake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yeah. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tubariki na ule wimbo na Mungu wetu atazidi kubariki na kutenda wema kwa jina.